Jambo lolote linaloweza kuonyesha mafanikio, linaloweza kuonyesha furaha, linaloweza kuonyesha baraka, linaloweza kuonyesha maendeleo, haliwezi kukosa lawama za midomo ya watu. Na ukiogopa lawama kwenye maisha yako, umechagua maisha ya uoga, maisha ya kushindwa, maisha ya kufeli, maisha ya kuanguka, maisha ya kupotea, maisha ya kifo. Ukiogopa kufanya jambo lako kwa sababu ya kuangalia watu kwamba watakuonaje, kwamba watasemaje baada ya kufanya jambo lako, wewe umechagua maisha ya uoga na utatabika mpaka utachakaa. Unapoamua kufanya jambo lako la maendeleo, jambo lako la kujikimu, jambo lako zuri, usiangalie ndugu watakuonaje, rafiki watakuonaje, waliokuzunguka watakuonaje, wazazi watakuonaje, wajomba watakuonaje. Usiishi maisha ya kuigiza. Watu wengi leo wanaishi maisha ya kuigiza. Unafanya mambo ili kuwafurahisha watu, unafanya mambo ili kumfurahisha mtu, unafanya mambo ili kuifurahisha familia ya ukoo wako, wakati wewe unaumia bila kujua, wakati ndoto zako zinakufa kimya kimya. Unafanya maisha ya maigizo ili kufanya wasiongee chochote. Leo ninataka nikwambie, ukichagua maisha ya kuogopa lawama, wewe umechagua woga maisha yako yote daima. Kuna watu leo wanaishi maisha ambayo sio halisi, wanaishi maisha ambayo sio halisi kwa sababu ndoto zao wamekubali zife kimya kimya. Wanafanya mambo, wanafanya maisha ya maigizo. Unafanya maisha ili waridhishe watu, ili watu wasikuongee vibaya, ili watu wasikuseme vibaya. Wewe leo ninakwambia usiogope lawama ya mtu yoyote wakati wa jambo lako unalolifanya. Wengine wana uwezo ndani yao ya kuanzisha biashara yoyote, sehemu yoyote, mahali popote, mkoa wowote, lakini wanaogopa kufanya hivyo kwa sababu wataonekanaje? Hey! Mwingine anashindwa kufanya hata biashara ya kuuza hata maji, ya kutembeza maji ili ajikimu na pesa, lakini ndoto zake za kufanya ile kazi tayari zimejaa uoga. Tayari amechagua maisha ya kutokulaumiwa na watu, ya kwamba huyu mtu amesoma, kwa nini anafanya biashara ya ajabu ajabu? Wewe leo chomoka kwenye mandoto ya ajabu hayo.
Kile moyo unakuambia ufanye. Acha kuchagua maisha ya woga wewe. Acha kuchagua maisha ya woga wewe. Usiangalie familia itasemaje. Acha kuishi maisha ya maigizo. Watu wengi tumeacha kuishi maisha yetu halisi. Leo tunaishi maisha ya maigizo ili kuwafurahisha watu. Umenielewa? Naomba nisikilize. Unapoishi maisha ya kuwafurahisha watu, hao watu unaowafurahisha, siku ukifa wewe kwenye mtaa wako, watalia siku moja na wataondoka pale, watakuacha wewe chini ya futi 10, chini ya kaburi, wataendelea kufanya kazi zao. Kwa nini uchague maisha ya maigizo? Fanya maisha yako halisi. Hao unaotafuta uwafurahishe, hata ukiwafurahisha namna gani, hata ukiwafurahisha usiku na mchana, siku ukifa jina lako linafutika siku hiyo hiyo. Wengi wameshindwa kuishi maisha yao halisi kwa sababu ya kuwafurahisha watu, ili waonekane kwamba hawana ubaya wowote, ili waonekane kwamba hawana kasoro yoyote. Hakuna mwanadamu unaweza kumfurahisha kwenye dunia hii milele. Oh my God. Ndoto za watu wengi zimekufa kwa sababu ya kuishi maisha ya kupretend. Unatafuta fedha kwa shida, lengo na mazumuni huenda kuwafurahisha watu ili wasikuseme vibaya, ili wasikujadili vibaya, ili wasikuwekee mambo ya ajabu. Mimi nakwambia hamna mwanadamu unaweza kumfurahisha kwa chochote wewe. Mwanadamu utamfurahisha leo, lakini kesho ni mwendo mdundo, atakusema mitaa yote ambayo wewe huijui. Unaishi maisha ya kujibana, unaishi maisha ya kujibana, unaishi maisha ya kujibana ili uwafurahishe watu, kwa sababu ya kuogopa lawama, kwa sababu ya kuogopa kusemwa, unashindwa kuifuata ndoto yako uliyokuwa nayo. Wengine mlikuwa mna ndoto za kuwa viongozi wakubwa, wengine mlikuwa na ndoto za kuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini kwa sababu ya kuchagua kutokuonekana hamna lawama yoyote, kwa sababu ya kuogopa kupewa lawama, leo ndoto imekufa, umepauka kama unga wa muhogo. Nataka Mungu akutoe mahali uliko wewe katika jina la Yesu. Maisha ya leo, usiogope kulaumiwa mwanangu. Acha wakulaumu asubuhi na jioni na mchana, lakini hakikisha unatimiza ndoto zako ambazo ulikuwa nazo. Kila mmoja ana ndoto zake za maisha hapa. Hakuna mtu aliyezaliwa na nembo ya umaskini. Hakuna mtu aliyezaliwa na nembo ya ajabu ajabu. Tatizo umechagua maisha ya woga. Kila unapotaka kufanya kitu cha ndoto zako, sauti inakuja, watakuonaje? Watakusemaje? Ukitaka kuanza kufanya biashara ya karanga, sauti inakuja, watakuonaje? Ulivyo mrembo, ulivyokuwa tajiri, watakuonaje? Acha waongee maneno yao ya lawama.
Leo hauna kitu kwa sababu ya kuogopa lawama za watu.